Mstari wake wa kwanza.
Alafu nimpishe mwalimu aweze kulamba naye maiki kidogo na mchungaji. Soma hiyo andiko.
Wapenzi,
Maana hao ndio wametafutana kwa mtandao sana. Sasa wacha niwapatie nafasi vizuri kieleweke. Soma hiyo.
Tamuonyesha Ndacha. Wewe sasa mweupe. Soma andiko.
Inasema, nami utukufu ule ulionipa
Inasemaje? Sikiliza sasa, umeniuliza umoja ni gani? Yesu anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
nimewapa wao ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Sasa sikiliza umoja sasa. Kama vile Baba na Mwana walio na umoja, ndivyo Wakristo walio na umoja. Huyo ndio inaitwa umoja. Umoja ni nini? Kutokuwa na magombano, uelewano. Huo ndio umoja. Kwa hivyo Wakristo wana umoja, Baba na Mwana wana umoja. Sasa mimi swali kwako, mpe maiki nijibu swali yangu.
Umoja ambao wewe unauelezea ni umoja wa kibinadamu, lakini umoja huu ambao unaelezwa hapa, sikiza.
Si mimi nimeeleza.
Haya, Wakorintho wa kwanza na kuonyesha umoja ambao Biblia haya.
Enda hapo. Yaani hapo umeingia kwa shimo yenyewe na kufunika. Tena swali yangu umeshindwa kujibu. Hawa watu wote ni mashahidi. Swali yangu hujajibu.
Amesema ametoka theolojia.
Tena ameandikiwa karatasi. Anakuja na karatasi anaangalia hata andiko lenyewe. Wakorintho wa pili 13:14 hujui kwa haki. Anasema ni mchungaji. Tena ujibu swali. Kwanza soma hiyo.
Korintho wa kwanza
10 wa pili. Wakorintho wa pili 13.
13, 14.
14. Kwanza hapo kwanza na ngoja tu. Sikia. Asoma.
Inasema hivi.
Ndio.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Iwe Hiki sasa.
Unaona umoja? Umoja unaoelezwa hapa. Na ndio maana kumetumika neno ushirika wa Roho Mtakatifu.
wa Nani hao?
Sikiza kwanza.
Ndio.
Uwe mwepesi wa kusikiza.
Na kusikiliza.
Umoja ni kitu kisichozidi moja. Kwa maana ya kwanza.
Mpe huyo.
Subiri.
Mpe arudie. Mpe arudie andiko.
Subiri kwanza. Namba 2, umoja ni ushirikiano.
Usiweke maelezo. Mpe maiki.
Kwa hivyo umoja unapoelezwa hapa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja.
Mpe maiki.
Kwanza wanashirikiana.
Si hivyo.
Namba 2, subiri.
Si hivyo.
Namba 2 ni kitu kimoja.
Hiyo ni maelezo ya kanisani. Mpe huyu.
Sio, hiyo ndio maana yake.
Mpe huyu. Hebu anza.
Inasema hivi. Neema ya Bwana Yesu Kristo.
Mpe maiki kwanza. Ameitwa nani hapo?
Yesu Kristo.
Kwanza nijibu tutamaliza. Ametajwa nani kwanza?
We, watu wana masikio hapa.
Jibu swali. Andiko limetaja nani?
Msomaji akisoma watu wana masikio.
Unaona kujibu. Mpe huyo. Kwanza ametajwa Yesu Kristo, alafu wa pili anaitwa nani?
Pendo la Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Na kuna Mungu.
Alafu hivyo Yesu na Mungu wana ushirika wa nini?
Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio andiko.
Asante sana. Kumbe umekubali kwamba Yesu ana ushirika na Roho Mtakatifu. Sawa?
Baba na Mwana wana ushirika wa Roho.
Sawa. Sasa na tena tumekubaliana kwamba Yesu, Mungu alifanyika Yesu, sawa?
Mpe huyu. Mpe huyu.
Tumekubaliana hiyo. Mungu alifanyika Yesu.
Mpe huyu. Mpe huyu. Sio sikiliza, mpe huyu.
Kwa hivyo Mungu ni Yesu.
Mpe maiki.
Na ndio maana subiri kwanza.
Sasa unaona wewe unatumia nguvu. Mpe huyu, usieleze maelezo.
Haya.
Mimi sijasema Mungu alifanyika Yesu. Lakini Yesu alimdhihirisha Mungu. Unaona? Ndio anasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa. Kwa hivyo kuna yule alimdhihirisha Mungu ambaye ni Yesu. Kwa mfano, msomaji, hebu nisaidie 17:5 kitabu cha Yohana.
Naam.
Sasa sikiliza sasa.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
kabla Kwa hivyo Yesu alimtukuza Mungu, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule tuliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako. Hao ni watu wawili, kuna Mungu na kuna Yesu. Anamuita Mungu baba yake. Unaona ndugu yangu? Sasa wewe swali yangu naomba unijibu. Waibrania 1:9. Jibu swali.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Umependa haki, umechukia maasi.
Sasa umependa haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hiyo Mungu mpe maiki. Huyo Mungu aliyetiwa mafuta na Mungu wake ni nani?
Haya, sikiza jibu.
Nasikiza.
Naomba usikize jibu.
Nasikia.
Hebu ngoja nikusomee tena hiyo andiko alafu watu wakuone vile ulivyo muongo. Waebrania 1.
Soma sasa.
Naisoma hii.
Soma.
Alafu udhalilike vile ambavyo unadanganya watu hapa. 3. Fungu la 9. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu. Hapo kuna nini unajua? Kuna nini hapo?
Kuna nini si niambie?
Kuna koma.
Alafu
Alafu inaendelea kusema Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hivyo kuna Mungu ametiwa nini?
Sasa hii nataka kukuelezea hivi. Hizi subiri kwanza. Haya, chukua Biblia. Mungu alifanyika mwili na huu mwili ni Yesu.
Sijauliza. Mpe maiki arudie.
Subiri kwanza na kujibu.
Nauliza hivi.
Subiri.
Nimeulizaje?
Wewe umeuliza huyu Mungu aliyetiwa mafuta ni yupi?
Jibu sasa.
Ndio nakupatia jibu. Mungu Baada ya kufanyika mwili ambao ni Yesu, sasa ule uungu ukamtia Yesu mafuta, yani Yesu ambaye sasa huyu Yesu mwanadamu. Kwa hivyo hiyo Subiri.
Anzia 8, anzia 8.
Ngoja kwanza unielewe, watu waelewe.
Ndio.
Mungu alifanyika mwili na huo mwili ni Yesu. Hapo kwanza lazima tukubaliane na tumekubaliana. Sasa sikiza, huo mwili ni Yesu.
Si ule mwili, si ule mwili ni Yesu. Si mwili ni Yesu.
Ni good.
Yesu ndiye alifanyika mwili. Sawa.
Kwa hivyo Mungu alifanyika mwili.
Baba hajawahi fanyika mwili.
Subiri. Imesema Mungu alifanyika mwili.
Mpe huyo.
Andiko gani hiyo?
Usikilize. Ni andiko gani limesema hivyo?
1:14 Yohana.
Inasema neno alifanyika mwili.
Good.
Huyo
Kumbe neno alifanyika nini?
Alifanyika mwili.
Kabla hajafanyika alikuwa nani?
Mpe huyo nikuonyeshe. Anzia moja moja. Alafu hapo tena nao nikutoe jasho. Si kule Ibrania imekulemea. Anza uone hapo vile itakulemea.
Mwalimu, alafu Ibrania tusome kwa Kizungu.
Anza moja moja.
Inasema hapo mwanzo,
Hata Kiswahili atomboi huyu. Nishakwambia ni mweupe, ni mweupe. Soma moja moja.
hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sasa tunasoma na wewe hilo andiko, hakuna kuepa. Hapo mwanzo kulikuwa nani?
Neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alafu mpe maiki. Hapo mwanzo kulikuwa nani?
Neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ndiye Mungu.
Alikuwa kwa nani? Na alikuwa nani? Sikiliza, haijasema hivyo, mpe maiki. Usiongeze maneno yako.
Neno ni Mungu.
Mpe maiki. Usiongeze maneno yako ndugu yangu. Andiko likisomwa fuata vile limeandikwa. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyu neno alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Mpe maiki swali. Swali lako sasa. Sikiliza swali.
Nasikiliza.
Neno ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Na alikuwa kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu gani?
Asante sana. Yohana 1. Sasa sikiza jibu hapo hapo, sikutolee mahali pengine. Hapo inasema hapo mwanzo kulikuweko neno.
Safi.
Yaani neno ni kama sauti, kulikuweko na sauti.
Hapana, si sauti.
Lakini acha tuone na muktadha wa Biblia.
Unaona?
Alikuwa neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Safi.
Alafu Biblia inaendelea kujieleza. Naye neno, yeye neno alikuwa Mungu.
Safi kabisa.
Sasa wewe unaniuliza nini wakati Biblia inasema huyo neno ni Mungu?
Sasa mimi nakuuliza swali. Huyu neno ni Mungu, si ndio?
Huyo neno ni Mungu.
Na alikuwa kwa nani?
Alikuwa kwa Mungu.
Swali kwako. Alikuwa kwa Mungu gani?
Asante. Biblia inajieleza yenyewe.
Sasa jibu.
Hicho ni Kiswahili ambacho hapo wewe ndio hukielewi.
Hakuna Kiswahili. Jibu swali.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Kulikuwa neno.
Ilikuwa neno tu.
Si lilikuwa Sio hilo, mpe maiki.
Na hilo neno lilikuwa kwa Mungu.
Enda ukaandike yako. Mpe maiki hiyo.
Nakusomea.
Mpe maiki asome.
Nakusomea.
Mpe asome. Si yako hapo. Mbona sema lilikuwa?
Anataka
Alikuwa. Si lilikuwa. Alikuwa. Mpe maiki soma andiko.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Si lilikuwako?
Hapana.
Alikuwako kwa?
Alikuwa kwa Mungu.
Maliza.
Nasema naye neno alikuwa Mungu.
Mpe maiki. Huyo neno alikuwa kwa nani?
Biblia imemaliza kujieleza.
Jibu swali, jibu swali. Huyo neno alikuwa kwa nani?
Biblia imesema neno alikuwa kwa Mungu.
Unaona? Sasa swali yako Si ndiye, mpe maiki.
Naye neno ndiye Mungu. Naye neno ni Mungu.
Kwa hivyo neno ni Mungu.
Ni Mungu.
Na alikuwa kwa?
Sikiza, imeanza hai, sikiza Biblia vizuri.
Jibu swali bwana. Sikiliza swali. Neno alikuwa Mungu. Na alikuwa kwa nani?
Wewe unabadilisha Kiswahili.
Mpe maiki. Mpe maiki asome.
Subiri kidogo.
Sasa sikiliza mchungaji.
Sikiza.
Acha andiko lisomwe, Tuone kati ya mimi na wewe.
Haya.
Nani anabadilisha?
Mwalimu.
Soma andiko.
Washiriki na gombana wanasema wanamwaibisha. Anawaibisha huko nyuma.
Wacha na washiriki tunapata raha. Si alisema te huyu Dasha nilikuwa namtaka.
Kabisa.
Ndio mimi sasa. Asoma hiyo.
Inasema hivi. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno
Naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Hapo mwanzo kulikuwa nani?
Nachukua. Kulikuwa na neno.
Na neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na alikuwa nani?
Mungu.
Kwa hivyo alikuwa kwa Mungu gani? Na yeye ni Mungu, si yeye ni Mungu? Na alikuwa kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Huyo Mungu alikuwa kwake ni nani?
Asante sana.
Jibu swali.
Sasa nakujibu. Sikizeni majibu ya cash sasa.
Cash.
Ambayo wewe unaniuliza. Maana Biblia liko wazi linapojieleza kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Swali anataka kuiuliza huyu kwamba huyu Mungu alikuwa kwa Mungu yupi? Si ndio swali?
Ndio nauliza.
Huyu Mungu alikuwa kwa Mungu yupi?
Jibu swali.
Asante na kujibu.
Na ujibu na haya.
Na kujibu na aya.
Na kugoja.
Kabisa.
Toa.
3:16 Timotheo wa kwanza. Wewe sikiza isomwe. Acha kulalamika.
Wewe mtu mweupe sana.
Acha kulalamika.
Hadi wewe.
Mimi nakutolea andiko. Huyu Mungu alikuwa kwa Mungu yupi?
Soma.
Si ndio nangoja ukutoe.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Yaani una andiko lingine hilo tu. Walikuandikia kwa karatasi.
Zimeisha. Nilikuwa zimeisha.
Yaani wewe nilikwambia hivi, tukianza na wewe tu saa 2, kama mbele ya washiriki wako hakuna atakayebaki.
Na amekataa
Soma. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Sasa hapo unataka nini? Mpe maiki.
Nakupatia, nataka usikize hii andiko watu wakaweza kujifunza. 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Kwanza mambo ya Mungu ni makubwa, si kama ya kibinadamu. Kwanza lazima uelewe hiyo. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Ajibu swali yako sasa.
Unasikia hiyo? Sasa huyu Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, ina maana lazima uelewe kuna pande kuu mbili. Kuna Mungu ambaye ni Mungu, alafu huyu Mungu alidhihirishwa katika mwili. Sasa baada ya kudhihirishwa katika mwili, huu mwili lazima ujue kuna umwili na uungu.
Sasa nakuuliza swali hapo.
Uliza.
Andiko linasema Mungu alidhihirishwa katika nini?
Mwili.
Nani huyu alimdhihirisha Mungu
Huyo aliyemdhihirisha Mungu Asante sana.
katika mwili?
Aliyemdhihirisha.
Andiko linasema siri ya utauwa ni kuu.
ya utauwa Ni kuu.
Mungu alidhihirishwa mwili.
katika Aliyemdhihirisha.
Swali kwako sasa.
Haya.
Aliyemdhihirisha Mungu katika mwili ni nani?
Asante. Wafilipi 2:6.
Haya, mpe asome.
Aliyemdhihirisha Mungu ni nani?
Yaani maswali Maswali tatu na hujajibu hata moja.
Aina na najibu, hayo ndo majibu.
Hakuna kitu.
Zimeisha. Inasema hivi, Wafilipi 2 ngapi?
2:6.
Inasema hivi, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Kuwa Mpe maiki sasa.
Sasa aliyemdhihirisha ndio umeuliza ni nani?
Ni nani?
Biblia hapa imekujibu.
Inasemaje?
Kwanza umejua kwamba siri ya utakatifu ni kuu. Lakini aya hapa inasema yeye ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Naye
Alikuwa yuna namna naye hakuona kuwa sawa na Mungu.
ya Mungu, naye hakuona Simama kidogo hapo.
Subiri.
Kidogo tu.
Huyo ni Yesu.
Sikiliza hapa. Kwa hivyo Yesu alikuwa sawa na Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Huyo ni Yesu. Mungu. Na Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa sawa na Huyu Mungu ambaye Yesu alikuwa sawa naye ni nani?
Mungu. Ndio hiyo inajibu. Ndio hii inajibu.
Ni nani?
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, alijifanya kuwa hana utukufu.
bali Ndio.
Sikiza, akatoa namna ya mtumwa, ana mfano Kumbe Yesu alijifanya yeye mwenyewe.
akawa wa mwanadamu. Sawa kabisa. Kwa hivyo Yesu alikuwa sawa na nani?
Yeye alijifanya.
Alikuwa sawa na nani?
Alikuwa Mungu.
Mpe maiki, rudia andiko.
Yesu ni Mungu, Na alijifanya mwanadamu.
Rudia andiko. Maiki. Wewe usiongeze maneno yako. Hebu anzia 5, 6 hapo hapo.
Inasema hivi, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Alikuwa Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Kama hiki. Kwa hivyo Yesu mwanzo alikuwa sawa na Swali.
Anapozungumza kauli hii, subiri kwanza. Yesu huyu ni Yesu.
Huyo ni Paulo.
Hii anamuelezea Yesu.
Huyo ni Paulo Kwa hivyo anaelezea Yesu, anasema Anamuelezea Yesu hivi.
Anamuelezea Yesu.
Kumbe Yesu hapo mwanzo alikuwa yuna namna na alikuwa sawa na Huyo Mungu ambaye Yesu alikuwa sawa naye ni nani?
Ndio. Yuna namna ya Mungu Mungu. Ndio. Huyo Mungu aliyekuwa sawa naye ni nani? 6:2 Kutoka.
Haya, mpe 6:2 Kutoka. Umepatikana.
6:2 Kutoka.
6:2 Kutoka. Na swali yako kumbuke.
Inasema kisha Mungu akasema na Musa, akamwambia, mimi ni Yehova.
Ndio. Ndio.
Alikuwa sawa na Yehova.
Oh. Kwa hivyo Yesu alikuwa sawa na Yehova.
Na Yehova.
Kwa hivyo Yehova si Yesu.
Yehova si Yesu.
Haya, mpe sasa.
Asubiri. Wewe ndio umeuliza swali. Umeuliza swali, je, Yehova si Yesu?
Umesema hivyo.
Wewe umeuliza swali, je, Yehova si Yesu?
Wewe umesema hivi. Yesu alikuwa sawa na Yehova.
Na Yehova.
Kwa hivyo kuna Yehova na ye.
Yehova.
Kuna Yehova na
Tunamuuliza Yesu mwenyewe. Je, Yehova na Yesu, je, ni mmoja au ni watu wawili tofauti?
Haya, mpe sasa.
1:23 Mathayo.
Mpe maiki sasa. 1:23
1:23 Mathayo.
Kwa hivyo Yehova na Yesu ni mtu mmoja.
Kabisa.
Umegojeka.
1:23 Mathayo.
Haya, mpe. Yaani nyinyi ndio wachungaji.
Inasema hivi.
Kwa hivyo kondoo wako na matatizo.
1:23 Mathayo.
Mungu pamoja nasi.
Inasema hivi.
Ndio.
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Naye Nao. Yaani Mpe maiki.
Yesu ni Mungu pamoja Je, kuna Mungu mwingine ambaye hayuko pamoja nasi?
nasi. Mpe huyo. Msomaji, tunamuuliza Yesu.
Naam. Kabisa.
Wewe Yesu, hii swali imeulizwa. Tunaomba umjibu mchungaji.
Mchungaji.
16:7 mara Yohana. 16:27 Yohana Injili.
16.
Yohana Injili. Sasa Yesu mjibu mchungaji.
Mchungaji jibiwe na Yesu. Aha.
Na 27 inasema hivi.
6:27 Yohana.
Samahani, 6:20 Na 7 inasema hivi.
Na 7 Yohana. Ndio.
Inasema
Ehe. Msikitendee.
kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, ambacho mwana wa Adamu atawapa,
Aha. Hata maliza. Ah, soma vizuri. Ehe. Ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo.
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Mpe maiki. Yesu anasema ametiwa muhuri na nani?
Yesu ni mwanadamu, alitiwa muhuri na Mungu.
Mpe maiki arudie.
Yesu ni mwanadamu.
Haijasema hivyo.
Hizo ni kauli za Yesu alipofanyika mwanadamu.
Yesu anasema hivi.
Lazima muelewe Yesu yuko katika na pande mbili.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kidogo.
Maana sikiza, hebu sikizeni kwanza wasikilizaji.
Mpe maiki kidogo. Usiwe kidogo kidogo. Naomba ufanye hivi.
Mimi na huyu tunakubali kwamba Yesu ni Mungu, lakini pia lazima uelewe kwamba Yesu ni mwanadamu.
Usieleze andiko. Mpe maiki kwanza huyu. Sasa unaona shida yako. Shida yako nimetoa aya inasema mwana wa Adam ni nani?
Ndio maana alizaliwa. Hiyo mwana wa Adam ni Yesu, na ni mwanadamu.
Ni nani? Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Adam, alitiwa muhuri na nani?
Ni mwanadamu. Yesu akiwa mwanadamu alitiwa muhuri na Mungu, ambaye huyo Mungu ni Yehova, yeye ni Baba.
Ambaye ni nani? Ambaye ni Kwa hivyo baba wa Yesu alimtia nini?
Kwa hivyo Yesu akiwa mwana wa Mungu, kwa sababu yeye ni mwanadamu, Yesu ni mwanadamu, alitiwa muhuri na Yehova.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, alitiwa muhuri na Yehova.
Ndiyo Yesu akiwa mwana wa Mungu, akiwa na ubinadamu, akiwa mwanadamu halisi, asipasipo ungu, alitiwa muhuri na Yehova.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa duniani akiwa mwana wa Mungu alikuwa hana uungu.
Yesu akiwa hapa duniani, alipokuwa hapa duniani alijifanya hana utukufu.
Kwa hivyo alikuwa hana uungu.
Alijifanya hana utukufu.
Jibu swali.
Ndio.
Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na uungu ama alikuwa hana?
Ndio. Wafilipi 2:7. 2:7 alijifanya hana utukufu.
Kwa hivyo alikuwa hana.
Alijifanya.
Kwa hivyo alikuwa naye ama alikuwa hana?
Alijifanya. Sikiza Biblia.
Ujibu swali.
Ndio.
Sasa kama alijifanya, alikuwa nao ama alikuwa hana?
Alikuwa nao akajifanya hana.
Kwa hivyo alikuwa naye.
Wafilipi 2:7.
Hawa ndio wachungaji hawa. Sasa msomaji, sasa sikiliza.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na utukufu, alikuwa na utukufu.
Akiwa hapa duniani alijifanya.
Kwa hivyo akijifanya alikuwa na
Subiri, kule mbingu aliacha utukufu mbinguni.
Kwa hivyo akiwa duniani alikuwa hana.
Alikuwa mwanadamu, alienda choo, alikalala, akafanya shughuli zote za kibinadamu.
Kwa hivyo sikiliza swali yangu.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani alikuwa hana utukufu.
Yesu akiwa hapa duniani alikuwa hana utukufu.
Mpe maiki.
Ndio swali lako. Ndio swali lako.
Alikuwa hana. Jibu swali.
Wafilipi 2:6.
Haya, mpe maiki.
Je, sikiza jibu.
Kumbuka swali. Haya, mpe.
Sikiza jibu. Je, Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa hana utukufu?
Hana. Mpe sasa asome.
2:6 wa Filipi.
Haya, mpe asome.
Mwalimu, ndio nimeamini kujigamba ni mbaya.
Ni kujigamba kwa bure kwa mtu.
2:7 inasema hivi. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Mpe maiki.
Yesu alijifanya hana nini?
Utukufu.
Maliza hapo chini.
Inasema hivi. Inasema hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa.
Yesu akachukua namna ya Kwa hivyo mtumwa kazi yake ni kukokotwa vile bosi anavyotaka, sawa?
utumwa. Sasa jibu swali yangu.
Nakuuliza, Yesu alipokuwa hapa duniani alijifanya hana nini?
Hana utukufu.
Akachukua namna ya Kwa hivyo hapa duniani akawa ni mtu,
utumwa. Akawa na mfano wa
Subiri, alichukua utumwa, akawa mtumwa, akawa nini?
Na mfano wa
Subiri, alichukua hali ya utumwa. Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa amechukua utumwa wote.
Mpe maiki sasa.
Sawa.
Haya, soma hilo andiko umalize.
Inasema hivi. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Mpe maiki kwanza. Alijifanya kuwa hana, Ukijifanya unao ama hauna?
Hana utukufu. Hana utukufu.
Na alijifanya.
Sikiza hapo, alijifanya.
Jibu swali. Kwa hivyo ukijifanya uko naye ama hauna?
Ndio. Sasa ule utukufu aliuacha mbinguni.
Kwa hivyo alikuwa hana.
Alipokuja hapa duniani akawa na namna ya utumwa.
Hakuwa. Mpe maiki sasa.
Maliza hiyo ya kwanza.
Mpe maiki kwanza.
Maliza hiyo kwanza.
Mpe maiki kwanza.
Akachukua utumwa
Haya, mpe maiki. Akachukua namna ya utumwa.
Namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Akawa Mpe maiki. Akawa na mfano wa, Kwa hivyo hakuwa
Wa mwanadamu. Huyu alikuwa na mfano wa mwanadamu.
Kwa hivyo hakuwa mwa.
Yesu alikuwa mwanadamu halisi.
Mpe maiki, rudia hapo. Akawa na mfano wa Mpe maiki.
Wanadamu.
Yesu alikuwa na mfano wa alikuwa na mfano wa, Kwa hivyo hakuwa mwanadamu.
Alipochukua ule utukufu wa mwanadamu. Wewe unabadilisha Kiswahili. Mtu akiwa na mfano wa mwanadamu, mwanadamu analala halali.
Mpe maiki huyu.
Anakuuliza, mwanadamu anakula hali.
Mpe maiki huyu. Mpe maiki huyu.
Yesu kachukua ubinadamu.
Mpe maiki huyu.
Yesu ni mwanadamu.
Mpe maiki huyu. Kwa hivyo Yesu alikuwa hapa duniani alikuwa tu mwanadamu. Woi.
Wewe ni Muislamu.
Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa mwanadamu 100%. Mungu alikuwa ameuacha mbinguni.
Kwa hivyo akiwa hapa duniani hakuwa Mungu.
Hapa duniani. Asikiza hii.
Jibu swali.
Ile Galatia.
Sikiza hii. Ndacha hapa ndo umefika. Haya ndio majibu na ni majibu ya kweli. Yesu alikuwa mwanadamu, alilala. Ukitaka aya nikupatia Yesu kalala, Yesu alikula, Yesu alisinzia.
Wewe tofauti yako na Muislamu ni gani?
Mimi na Muislamu tofauti yangu ni hii. Tofauti yangu ni hii kwamba Yesu kwanza ni Mungu, naamini hivyo kwamba Yesu ni Mungu.
Ni gani? Hebu
Subiri kwanza, wewe umeniuliza swali, mimi nakujibu.
Sasa mimi nauliza hivi.
Na wewe umeniuliza.
Wewe umesema hivi, sikiliza. Umesema hivi. Ngoja kidogo. Umesema hivi, Yesu akiwa hapa duniani hakuwa Mungu.
Yesu aliacha uungu mbinguni, alikuwa mwanadamu halisi.
Kwa hivyo akiwa hapa duniani hakuwa Mungu. Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu.
Haya,
Hebu nipe 20:28 Yohana. Hawa ndio wachungaji hawa. Hata ndio mnangojea wachuke muende mbinguni. Jehanamu inawakodolea macho hivi. Kama hawa. Yaani unamdunisha Yesu kiasi hicho. Hebu soma hiyo.
Tomaso akajibu akamwambia, duniani.
Sasa Tomaso alikuwa mbinguni ama duniani? Alijibu akamwambia nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu. Mpe maiki. Tomaso alimuita Yesu aje?
Tomaso alimfahamu kwamba Yesu Bwana wangu na Mungu wangu, kwa sababu
Alimuitaje? Na alikuwa mbinguni ama duniani? Jibu swali. Alikuwa mbinguni ama duniani?
alikuwa hapa duniani, akamuita Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Tomaso akamuitaje? Na kwa hivyo hata Yesu akiwa duniani alikuwa ni
Alikuwa ana uungu na ubinadamu.
na ulikuwa umesema aliacha wapi?
Yesu alikuwa ni uungu na ubinadamu.
Ngoja. Ulikuwa umesema aliacha wapi?
Alijifanya hana utukufu, alijifanya hana utukufu, akachukua namna ya utumwa.
Kwa hivyo alikuwa na kwa hivyo alijifanya.
Kwa hivyo hapa duniani alikuwa ndio
Sikiliza. Akijifanya alikuwa nao ama alikuwa hana?
akijifanya, alikuwa nao mbinguni.
Hey.
Mithali 8:30. Sikiza hiyo. Yesu, mimi msimamo wangu ni kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ni mwanadamu halisi.
Aya, sikiliza sasa mchungaji.
Halisi.
Mchungaji sikiliza.
Labda tuelewane hivi, tuelewane hivi. Yesu hapa duniani alilala, hakulala?
Mimi sijakataa alilala.
Sawa, twende polepole. Alilala eh?
Ndiyo alilala.
Alikula eh?
Ndiyo.
Kwa hivyo hizo ni tabia za ubinadamu au si tabia za ubinadamu?
Mpe nikuonyeshe.
Haya.
1:14 Yohana. Hizo ni tabia za mwili. Huyu ni Muislamu.
Amesilimu jana, usisahau.
Hizo ni tabia za mwili kwa sababu Yesu alichukua mwili kama huu 100%. Huu mwili ukafunikwa na uungu. Tunaona kuna vitu Yesu alikuwa anafanya mwanadamu hawezi fanya. Zilikuwa ni tabia za kiungu. Maana Jesus Christ the Son of God halisi, mwana wa Mungu halisi. Alipokuja hapa duniani, wewe hata mapepo wamekushinda. Maana mapepo alimtambua Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe unakuja unasema alikuwa mwanadamu. Yesu alikuwa mwanadamu.
Akafunga siku 40.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake wa Yesu hapa duniani.
Naye neno ambaye ni Yesu. Yesu alipofanyika mwili, sisi alikaa kwetu, nasi kumbe tuliona utukufu wa nani? Akiwa mbinguni ama hapa? Naye anasema alikuwa hana, na tuliona nini?
Utukufu, utukufu
Wewe.
Sasa nataka tuelewane kwanza.
Tuelewana nini?
Nataka tuelewane kwamba aya hii ambayo umeisoma, ili watu wasichanganyikiwe, lazima kwanza tutangaze imani ya kwamba tukubaliane kwamba Yesu ni Mungu kwanza.
Nini?
Hiyo ndio msimamo wangu.
Sasa kidogo kwanza.
Msimamo, ngoja kwanza nimalize.
Naam.
Na huyu Yesu ambaye ni Mungu, Mungu alichukua mwili wa mwanadamu na akawa mwanadamu halisi. Hiyo ndio msimamo wangu.
Nimefadhiliwa ni sawa. Ni yangu ama ni ya mwingine?
Sasa umefadhiliwa wewe, huna pesa kununua gari wewe.
Sikiliza kidogo. Haya, nimefadhiliwa sawa. Ni yangu ama ni yao?
Hiyo sahi, unaona makamera?
Ni yangu.
Haya makamera yote.
Ukiulizwa hii gari, swali sikiliza, tusogelee gari.
Sikiza. Hii si yako.
Tuachane na gari.
Sikiza, hii kamera inapeperusha kwa mzungu wako ambaye amekuhifadhi.
Tuachane na gari. Anaitwa nani?
Huyo mzungu unamjua?
Anaitwaje?
Kwani humjui?
Anaitwaje?
Unamjua?
Anaitwaje na ni wa wapi?
Wewe sikiza, wewe
Sikiliza. Wewe ndio kwa mkweli. Hawa watu wajue wewe ni mkweli.
sawa.
Naomba hivi, sikilizeni. Na wewe kama anaongea ukweli, mimi nahama na narudi Nairobi saa hii kama wewe ni mkweli. Kwanza, kitu ya kwanza, naomba uambie hawa watu, huo mhafadhili wangu ambaye ni mzungu ni nani? Ni wa nchi gani? Na ulijuaje mimi nina mhafadhili wa kizungu?
Asante.
Waambie.
Nawaambia hivi, huyu siku zote huyu Ndacha amekuwa mu SDA katika kanisa letu huyu. Na katika ujana wake akianza mihadhara huyu tulikuwa tuko sote tunamfuatilia huyu. Alipotoka SDA huyu ndio ambapo alipata mfadhili akapewa gari. Huyu maskini wake namjua.
Umeelewa swali? Nimeulizaje?
Hiyo ndio nimekujibu swali.
Haya, huyo mfadhili, si unasema ni mzungu?
Mfadhili ni mzungu.
Ni wa nchi gani?
Wewe ndio unamjua.
Peana maiki hapo nikuulize swali. Wewe ni mchungaji muongo wewe.
kabisa.
Mimi ni mtu najifanyia na kazi yangu mkono.
Iko.
Ingia kwa mtandao ujionee. Na ukuje nikufundishe kazi. Uje nikufundishe kazi biashara.
Wewe ni mfanya biashara bwana.
Wewe unafikiri hata mimi nategemea tu? Si ukuje nikufundishe biashara. Bwana miaka mbili mitatu kama utakuwa umejengea watoto yako.
Kwanza saa hii niko na station ambayo nataka kuiweka, utaikuwa utaionea kwa nyumba. Na hakuna mtu yoyote hata ni mfadhili. Labda wale watu tu ambao wanaona mkutano kama huu wanatoa sadaka yao ili tukule na tulale. Sasa nataka nikuulize swali saa hii.
Inangojea mshahara.
Tumesema kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho, si ndio?
No.
Sasa namuuliza swali na ajibu.
Ajibu.
Wakorintho wa kwanza 8:6. Sasa sikia swali mchungaji. Sasa sikiliza swali.
Inasema hivi.
Ndio.
Lakini kwetu sisi,
Sasa sikiliza sasa. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu Aliye nani?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Aliye Baba.
Aliye Baba. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa chukua fundamental belief ya SDA. Si yule mchungaji wa SDA? Si yule mchungaji wa SDA? Chukua kitabu chao. Hawa watu wameacha Biblia, wameandika tu vitabu twao. Na hiyo ndio inawaumiza. Maana mlikuwa zamani mkiwaingilia watu wengine, sasa mumepatikana. Mumepatikana, tutawaweka wazi. Haya, na naomba unipe ukurasa 23.
Amekutafuta mwenyewe.
Ndio.
Atakula ujeuri wake. Inasema hivi. There is one God,
Sasa hii ni kitabu cha SDA, si Biblia. Kuna Mungu mmoja,
Father, Son and Holy Spirit.
Baba, Mwana na Roho.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ukiuliza mu SDA, Mungu mmoja ni nani? Atasemaje?
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Asoma Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema hivi. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
SDA.
There is one God, Father, Son and Holy Spirit.
Biblia.
Mungu ni mmoja aliye Baba.
Naomba one verse kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka ufunuo wa Biblia. Sijauliza kama kuna Baba, Mwana na Roho, hiyo mimi najua. Nauliza aya itakayesaidia nyinyi kama wa SDA. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Toa one verse. Mimi nimetoa aya. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa ili uwe mkweli na hiyo kitabu kiwe cha ukweli, naomba utoe aya moja peke yake. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Full stop.
Asikizeni majibu eh.
Haya, toa.
Amesema huyu kwetu sisi tunaye Baba. Mungu ni Mungu kwetu sisi
Mpe maiki asome kama wewe hujasikia.
Baba ni mmoja tu.
Mpe asikie.
Haya.
Ngoja hata usikilizi.
Lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ni hivyo tu.
Kwa hivyo aya imesomwa inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja ndiye Baba.
Mmoja tu.
Ndiye Baba. Kwa hivyo Mungu ndiye Baba. Sikizeni majibu. Huyu Baba ni nani? 9:6 Isaya. Sikiza hiyo.
Umeelewa swali?
Huyu Baba kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Naomba nirudie swali.
Subiri kwanza, lazima niwafundishe huyu Baba ni nani.
Mimi kidogo tu, kidogo tu ndugu yangu. Mimi sijauliza baba ni nani.
Ndio.
Si swali yangu.
Ehe.
Mpe maiki. Naomba usome fundamental belief ya SDA. Jibu swali bana. Sijauliza baba ni mwana nani, ati kwetu sisi mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, ataitwa baba wa milele. Sasa kwani unataka kukimbia? Jibu swali, soma andiko. Soma hicho kitabu.
Inasema there is one God,
Hey, kulingana na SDA yenye wewe unaongoza kama mchungaji, ukiulizwa kuna Mungu mmoja,
Father, Son and Holy Spirit.
kwa hivyo SDA wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho.
Na Roho Mtakatifu.
Huyo ndio Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Haya, Biblia nayo inasemaje?
Inasema lakini si kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mungu ni mmoja tu. Swali yangu mchungaji, naomba andiko kwa Biblia, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Toa.
Haya, nipatie chance kwanza. Nataka kudhihirisha kwamba Baba, Mwana na Roho ni Mungu huyu mmoja.
Yaani
Baba, Mwana na Roho ni Mungu huyu mmoja.
sikiliza kidogo kidogo tu, hebu mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu kidogo, mpe kidogo tu, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu maiki, mpe huyu, mpe maiki.
Mimi ndio nakupatia cash wewe.
Naomba msikilize swali. Mimi sihitaji maelezo, sihitaji maelezo. Nimetoa single verse, nimetoa andiko moja. Naomba unisomee Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndio. Aha. Inataka maelezo, inataka maelezo.
Hapana, hapana, ni Baba.
Inasema Mungu mmoja ni nani? Naomba wewe andiko, sitaki maelezo. Kuna andiko linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Kama liko toa, kama hakuna sema hakuna.
Haya, sasa sikizeni majibu. Andiko la Ndacha na swali la Ndacha ni hili: kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Hiyo ndio andiko la Ndacha. Sisi wa SDA tunasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Sasa anataka andiko la kuthibitisha kwamba Mungu ni Baba, tena ni Mwana, tena ni Roho. Ni kweli eh? Cash. Na kupatia maandiko mawili cash.
Toa.
Baba ndiye Mwana. Sikiza hii. 9:6 Isaya. Unaona anacheka? Anajua iko.
Ati Baba ndiye Mwana.
Sikiza hiyo.
Sikiza hii aya.
Soma.
Aya, soma kwanza.
Nimeuliza toa andiko.
Ndio hii.
Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho.
Aya. Nathibitisha hiyo maneno. Baba, Mwana na Roho. Ni Mungu mmoja.
Nimeuliza hivi. Sikiliza swali. Kuna andiko.
Sikiza andiko.
Utajibu tu, sina shida. Utaitoa. Sio ushaisema. Naomba nikukumbushe ndio likisomwa. Uko na andiko. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Umesema 6:9. Aya, soma sasa.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. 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 Ayambe maiki.
Maliza.
Mfalme wa amani.
Ehe.
Kwa hivyo andiko liko wazi.
Nimeulizaje?
Sikiza kwanza nifanye maelezo hapa. Hilo swali lako jibu lake ndilo hili hapa.
Nimeulizaje? Nimeulizaje?
Jibu lako ndio hili. Wataka andiko ambayo Baba, Mwana na Roho ni Mungu yule mmoja.
Yaani Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
Awe Baba, Mwana na Roho.
Hata wa sasa.
Sasa sikiza hapa.
Aha.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio.
Kwa hivyo hizi ni habari za mtoto ambaye ndiye mwana.
Ndio. Amezaliwa
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Huyu mtoto ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kumbe huyo mwana ndiye Mungu mwenye nguvu. Namba 3, Baba wa milele.
Nimeulizaje swali?
Sasa sikiza hapo, yote yako hapo kwamba huyu mwana ndiye Mungu mwenye nguvu, tena ndiye Baba wa milele. Kwa hivyo Yesu ndiye Baba, ndiye Mungu mwenye nguvu
Haya kidogo sasa. Kwa hivyo Yesu ndiye Baba na mwana ni nani?
kabisa. Huyu Baba ndiye mwana na huyo mwana ndiye Roho Mtakatifu, kulingana na andiko hapa. Hili ni andiko limekauka.
Haya, sasa kidogo tu.
Subiri kwanza Ngoja nirudie andiko kwanza hii.
Kwanza andiko.
Ngoja nirudie kwanza.
Mimi swali yangu nimekuuliza swali.
Ngoja kwanza nirudie.
Ambalo hujajibu. Mimi unajibu kenye sijauliza. Nimekuuliza una andiko moja. Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
Ndio hii.
Wewe umetoa andiko, mtoto amezaliwa.
Ndio.
Nani amemzaa?
Mtoto amezaliwa.
Nani amemzaa?
Mariamu amemzaa.
Amezaliwa ama atazaliwa?
Mariamu, hii ni unabii, huu ni utabiri wa Yesu.
Sikiliza. Sikiliza kidogo.
Sikiza, hawa ni manabii.
Andiko linasema hivi kidogo. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo.
Isaya ni nabii, anatabiri mambo yatakayokuja.
Kwa mfano, sikiliza kidogo. Anasema atazaliwa ama amezaliwa.
Amezaliwa.
Kwa hivyo wakati wa Isaya alikuwa amefanyaje?
Huu ni utabiri.
Mpe maiki huyu.
Hawa ni manabii wa Mungu, kazi zao ni kutabiri mambo yatakayokuweko.
Mpe maiki huyu. Mpe maiki huyo. Mpe maiki 7:14 Isaya. Huo ndio utabiri. Sikiliza utabiri sasa.
Inasema hivi, 7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ehe. Ndio. Ehe. Nini?
Tazama, bikira atachukua mimba, atachukua mimba.
Atachukua? Sikiliza, huo ni utabiri. Bikira atachukua.